Naam, kutokea jijini Dar es Salaam leo hii makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amekutana na Watanzania na baadhi ya wanachama wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilivyoomba ruzuku ya shilingi bilioni 3 huku serikali wapatia bilioni 2.7. Kinana ameeleza mengi zaidi. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa taarifa hii.
Mheshimiwa Rais, kila mwaka kuna bajeti na bajeti ya miaka mitatu iliyopita ndio imeshapita, fedha hizo hazipo. Sasa tunafanyaje? Sema wajibu tu kwamba hizo fedha ndio hamna, watapata kuanzia mwaka huu kwenda mbele. Tuwaambie jamani, hili jambo gumu. Akasema haliwezi kuwa gumu, nyinyi si mko madarakani, si chama chenu, serikali si yenu, fanyeni namna. Rais akasema isiwe shari, akaagiza serikali, hebu tafuteni utaratibu wa kuwalipa ili wapate haki yao ambao walidhulumiwa, wanasema. Na kwa nini walikataa? Walikataa kwa sababu hawakutambua matokeo. Wakasema mkitupa hizi hela basi itakuwa ndio mwanzo mzuri wa kutambuana. Tukasema hatuwapi fedha kwa sababu mnataka mtambue, lakini tunaomba fedha kwa sababu tuko kwenye mazungumzo ya kiungwana, ya maridhiano. Kwa hiyo wakalipwa shilingi bilioni 2.7 madai yao ya tangu uchaguzi ulipokwisha. Nataka niwaulize ndugu wana CCM na ndugu wa Tanzania, wapi Chadema waliwahi kusema kwamba serikali imewalipa bilioni 2.7? Hilo hawasemi, hilo hawasemi kabisa, hawajawahi kulisema. Na nadhani ni ungwana kuna kusema mazungumzo haya yalikuwa mazuri, kwa kweli tulikwenda vizuri, tumeelewana, tulikuwa na madai yetu, madai yenyewe yamepitwa na wakati, lakini watu wamefumba macho, tumelipwa fedha zetu. Ngapi? Sema hatusemi, tuachie hapo. Hata hiyo hawasemi, hata tukusema. Baadaye wakasikia sikia fununu kama vile kuna maneno kwamba wamelipwa ruzuku, wakasema kwani haikuwa haki yenu? Sema sawa, ilikuwa haki yenu, lakini haki ina wakati, ina muda, muda ulishapita. Fedha za 21 haziwezi kuja kudaiwa 23. Kwa hiyo wamelipwa bilioni 2.7. Ninachotaka kusema ni nini? Matunda ya maridhiano. Lengo kutuliza nchi, kuwa na amani, kuwa na umoja. Hoja nyingine ikajitokeza, wabunge 19 hawajakaa kihalali bungeni, lazima watoke. Wakatueleza, lazima ni wasifu mabingwa kwenye hoja zao kujielezea. Kaeleza kwa kirefu namna kamati kuu ilivyokaa, halmashauri kuu yao ilivyokaa, kura zilivyopigwa, ngapi zilisema ndio, ngapi zilisema hapana, ngapi haikuunga mkono, ili wale wabunge 19 watolewe. Wakati tunazungumza jambo hili liko mahakamani. Kama kuna mahali rais hana mamlaka nayo ni mahakama. Kweli si kweli? Yaani rais atoke aseme sikilizeni, zile kesi zote za mahakamani futeni, na wale watoke, na wale kuanzia leo sio wabunge. Wakatuambia hizi mbinu za CCM hizi kutengeneza hizi kesi na nini na kadhalika, ili hao wabunge wabaki ndani.
Na sio mbinu za CCM, ni watu wanatafuta haki yao, kila mtu ana ujanja wake. Mbona ninyi mmefikisha mahali mpaka tukaanza kuzungumza, na wao vile vile wamekwenda mahakamani kutafuta haki yao. Mahakama ni mahala pa haki.